Tuna furaha nyoyoni, kamwe huzuni hatuna, na tabasamu usoni, sura hazijakunjana. Chanzo cha furaha hii ni famili imekutana. Leo Mechizi Mwandaro pamoja wafurahika. Hapa tusingekutana, kwanza ni huyo Mechizi na Mwandaro kaungana, nasi ni chao kizazi. Umoja twashikamana kwa kukiunga kizazi. Leo tumekusanyika sisi manzini kwa raha. Mechizi ndiye mzazi alojaliwa nyumbani, ya Mwandaro ipo wazi, ni mada wala silale. Mola nijaze pumzi hapa leo ni zinene. Leo tumekusanyika, famili zimekutana. Namtambua mzazi Jalali Abrahamu, yupo na Mupa Bechizi, sote tunamfahamu. Pia na Mose Bechizi alonyanyangu wa damu. Leo tumekusanyika kwa shangwe twafurahika. Simsahau Fatuma na endo ya nne nyumba, hawa niliyowasema wametufanya twavimba. Kisha kwetu hawa vema kwa uzuri sitofumba. Leo tumekusanyika, famili zimekutana. Nyumba ya tano hakika ni ya Mwandaro na Nena, yupo Mbote bila shaka wa Mwandaro wake mwana. Umoja wahitajika na tuzidi kuungana. Leo Mechizi Mwandaro kwa nini wamekutana? Anayepinga Mechizi huyo ni mchawi wetu. Kama nipenda Mwenyezi kwa uno umoja wetu, vileje una maizi kulipinga jambo letu. Leo tumekusanyika, furahani furahani. Tuungane kwa pamoja wala tusirudi nyuma, usije kujenga hoja ukaja sijalisema. Tukiona una haja na sitakuwacha nyuma. Leo Mechizi Mwandaro pamoja wafurahika. Mwisho wanangu shairi, umoja nasisitiza, tusiingie dosari, Mechizi kuitatiza. Japo kuwa ni hiari, ila ni vyema na baza. Umoja huwa ni nguvu, utengano udhaifu.